Hakuna mtu ako na right ya kukureprimand usinikosoe, si namna hiyo. MP ako na control 100% ya CDF.
Wazito TV.
Wa kukosoa very positive and I agree yenye unanikosoa and I agree, na hakuna mtu ako na right ya kukureprimand usinikosoe, si namna hiyo. Tumesema 3 years imeisha. Number one, swali kuna yenye tumesema 20 million ya soko ya Kahoya. Soko ya Kahoya tulikuwa tunataka ku allocate 20 million ya kuexpand the market na side ya nyuma. Waache kushukishianga mzigo huko Bahati, wakuje hapa. Tuliongea na mzee ule mzee huko chini anaitwa kwa Gogo, kama unajua kwa Gogo. Ize Telai, sijui jina. Huyo hapo kwa Gogo huyo mzee. Tukaongea tukakubaliana, akasema tukakubaliana kwamba 20 million itaongezeka. The first year tukaweka 5 million ya kununua. Sababu ni nini 40 million? Hauwezi weka tu mara moja. Itamaanisha kwamba street light itafanywa, itamaanisha kwamba kazi yote ingine itaisha. So after kuallocate 5 million tutoe 10 million from our side, 10 million itoke kwa flagship ile pesa yenye governor ako nayo. Mnajua mzuri kuna ile 40% rule inasema ikuje hapa na yenye ina translate to 40 million. Inakuja Huruma. Lakini governor hiyo anabakingi na kama 1.8 billion. So kati ya hiyo 1.8 ilikuwa niende tuongee naye atupe. Kuongea na mzee, after tumeongea naye sijui iliende kakuwa aje, tumekubaliana, lakini baadaye akaruka kwamba hatauza hiyo shamba kwa county government ya Uasin Gishu. Ilitokea mgogoro katikati ya nadhani ni family issues ya watoto wenye walikataa kwamba hiyo shamba iuzwe, wakasema hiyo mahali ni prime, wakatoa kutoka 20 million wakasema kama mnataka tuuzie tulete 100 million. So tukaona 100 million haingepatikana na shamba yenyewe ni kidogo sana. Ni kama ule mtu alikuwa anakufukuza, unajua mtu akufukuza kwambi toka. So hapo ndio tulifika na that's why uliona tulinyamazia hapo. Lakini hata niseme hivi kwamba ile soko yenye inaundwa town itakuwa kubwa sana, yenye wakifungua hivi, I'm very sure watu wenye unaonanga hapo Kahoya hautawaona tena. Wote watatoroka, watarudi mjini. Si ni kweli? Watarudi wote mjini. Tukakaa tukaangalia hiyo pesa yote yenye anataka sijui 100 million na muda kidogo watakuwa wametoka. Tukaona kwamba it was not viable, economic viable. That is why tulinyamazia hapo. Lakini that being said, hiyo soko ya hapo tukiingia haikukuwa na roof hata moja. It is through a project ndio tuliweka roofing, tumekuwa tukiweka roofing pole pole each and every year mpaka drainage. Huko kuko kunanyesha maji ina nini kila mahali. Inaharibu chakula ya mama wetu na wazee wetu wenye wako pale. Lakini tulikuja tukaunda hiyo drainage ya hapo ndani na pia tukaweka ile shelter. Saa hii kukinyesha haijai kuwa flooding, hawanyeshewi kama hapo kitambo. Tumeweka ikuwe conducive environment kwa mama wetu. Number 2, hii msemo naisikianga sana mpaka kila mtu anasema MCA ako na 40 million. MCA ako na 40 million. Mnaweza fanya mpaka nifukuzwe ni nyongo tu bure. 40 million yenye niko nayo, siko nayo kwa bagi yangu ama kwa gari. Amkisikia tunapewa 40 million, hatupewi 40 million in cash. Kuna mtu ananipigia simu ananiambia MCA nimefungiwa nyumba na uko na 40 million. Si utoe kwa 40 million unipe kidogo nifungie. Watu wa mpira wakitaka kwenda sijui ligi hapa wa tournament wanatupigia ati uko na 40 million na uwezi nini? Na uwezi tupea fare kwenda huko. Kila kitu yenye nimeguza hata Miguna Miguna, hata kama nilikutumia 1,000 iliwa kutoka mfuko yangu yenye nimefanyia kazi, haina nini yoyote na 40 million. Unajua anasema my people perish for lack of knowledge. Hatupewi pesa in cash. Tuna identify projects worth 40 million. Mnanielewa? Tunasema unda stima ya 5 million, unda hii ya 2 million, mpaka ifike 40 million. Project. Mambo kuhusu na procurement nini, hiyo ni gavana anafanya one on one. Gavana mwenyewe na waziri na procurement office.
My office haina official yoyote ya procurement officer wenye atafanya kazi ya procurement. Na mnajua mzuri mimi na gavana, sisi in the public domain kwamba sisi si marafiki. Sasa kama sisi marafiki, hiyo mambo ya kucontrol mambo nani anapewa nini, I don't have any control, sababu sisi si marafiki, sababu ya one or two issues yenye imekuwa ikitouch raia. So saa hii akisema tumepewa 40 million tufanye kazi 160 million, it is false. Pesa yenye tumefanya nayo kazi hapa Huruma nadhani saa hii ni 80 million. Kazi ikiweko kwa nini, si lazima kazi ikuwe imemalizika within a financial year. Kuna kitu yenye inaitangwa rollover, and that is why anasema ni mzuri kuelimisha watu, ni mzuri kuelimisha watu ili watu wajue, sawa, ili watu wajue, watu wakuwe na ile knowledge, si namna hiyo, watu wakuwe na ile knowledge. Kama haya hii mwaka ya hii financial year hakuna pesa imekuwa procured hii financial year, na unajua financial year inaisha June, lakini mpaka saa hii hakuna kazi yenye hata moja imeanza. Lakini si tumeandika budget, tumepitisha, inafaa ianze anytime from now. Nimesema kwamba my hands are tied kwa mambo ya procurement. Ule amekuwa pasa. Amekuwa pasa. Sasa hakuna mahali penye MC anashikana na mambo ya tenda kupeanwa ama penda vile nani anapewa. Vile ameniambia kwamba niseme ni nani mwenyewe, ni nani amepewa tenda. Mnajua kwamba tenda number one, sheria za tenda ziko very open, kwamba kuna pesa inatengwa ipewe vijana, na kama unataka kufanya tenda iko katika website number one. Na hii yote tunapitishanga watu kwa public participation, na ni mzuri tukwenda kuja public participation juu hii vitu vingine tunaongelea public participation, kama hii ya kusema nani amepewa tenda. Ukitaka tenda, number one, ukuwe na kampuni. Number two, after tenda, after ukuwe na kampuni, uende ukuwe na ile certificate inaitwa NCA certificate. Number three, ukuwe na kitu inaitwa AGBO certificate, access to government opportunities, AGBO certificate. Kama wewe ni kijana, hiyo ni kusema kwamba ukuwe na hiyo certificate ya kusema kwamba wewe ni kijana, wewe ni minority na utakuwa considered. Number 5, ukuwe na machinery. Machinery nasema machinery ni kusema ukuwe unaonesha kwamba uko na capacity ya kufanya tenda. Capacity ni kwamba ukuwe na machinery kama backhoe ama kitu yoyote. Si lazima saa ingine ikuwe yako, saa ingine unaweza omba mtu. Issue yenye iko kubwa na mambo ya tendering ni kwamba vijana wengi, tuseme ukweli, kabla uform company, company kuanza kuweka ni 40,000 company moja kuweka. Number 2, NCA certificate ni karibu 30,000. Upewe the least NCA. AGPO certificate ni 10,000. Sawa sawa. Machinery, umeitishwa backhoe. Ulete logbook ya backhoe na uprove ownership. Watu wangapi hapo wako na nini ya backhoe? Wako na ama grader? Wako na logbook ya grader? It's nearly impossible. Hao watu wameweka sheria ikuwe so tough for you na mimi kufanya hiyo kazi. Hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli. Wameweka sheria yenye imekuwa ngumu, mtu raia wa kawaida akuja apate hiyo kazi. Juu mimi ukiniuliza leo hiyo title. Alafu ya mwisho ukuwe na engineer mwenye umeandika kazi, wewe uandike engineer kazi. Hata kama sijui kama uko na nguvu ya kuandika engineer leo kazi na umliwe mshahara, na andike kwamba nimeandikwa kazi na huyu wa hiyo kampuni. That is why mara mingi zikipeanwa tunasemanga mwenye ako willing aende apply. So far I know mtu like one or two people from Huruma wenye wamewahi fanya hiyo kazi from Huruma. Only two people, na hata si wanasiasa, hata huwezi wajua. Na hata after apate ndio alikuja akaniambia mimi anaishi hapa, mimi ni Huruma. Lakini ukiangalia hao ni masonko. So in short ni ati hizi sheria zetu na unajua ziliundiwa national na national government. Sheria yetu imewekwa in a way that common mwananchi ku benefit from such government opportunities inakuwa ngumu. Juu before upate tenda Utakuwa umetumia karibu 100,000 kwa hiyo kazi yote, 300,000 to 400,000. Wangapi wakiambiwa hiyo wataweza risk kwanza na hujapata kazi? So few people wata risk hiyo kazi. Ndio tunaambia watu wakikuwa in group, it's better kama hii bunge muregister, mkuwe kikundi, mfungue kampuni mkiwa bunge. Tunaendelea tu, muregister hii bunge, muregister ikiwa ikuwa kampuni. Ikikuwa kampuni inakuwa rahisi nyinyi kufanya kazi kama nyinyi ni a group. Juu hiyo pesa mkichanga changa mnaweza nini? Mnaweza fanya, lakini wewe as an individual inakuanga ngumu kwa mtu mwenye anaanza maisha afanye kazi kama hiyo. Mimi sijui bunge kama mmeregister nini yenyu, labda viongozi wataniambia, lakini nataka kuambia kwamba muregister hii bunge ikue hata kama ni sacco, muende muregister ikue, mkuwe na kampuni yenye inafanya hapo. Alafu after hapo ndio tunaweza tafutana, mniambie tusaidie na mawaidha vile tunaweza fanya nini hiyo kazi yenye iko kwa serikali. Namba 2, njia ya Kokwas. Kokwas tuliweka murram. Kama ulikuwa unaenda Kokwas ulikuwa unajua hiyo ilikuwa inakaa mahali ingine. It was nearly impossible. Nikasikia wanasema tungeweka lami badala ya nini? Ya murram.
Murram.
Sasa murram tungeweka murram badala ya lami. Sasa wacha niwaambie kitu moja yenye hamjui. To do 1 kilometer of tarmac ina cost 100 million kulingana na ile serikali, ile sheria yenye imewekwa 100 million. MC yako na milioni ngapi amepewa? 40. Ni kuwamaanisha kama Kokwas tunaweka na ni 1 kilometer. Kokwas tukitaka kuweka 1 kilometer mwaka 2.5, tusifanye kitu yote Huruma, tuweke tu pesa huko, tuweke pesa huko ndio tukuje tufanye. Na hiyo kumaanisha street light ikiungua haitachenjiwa. Inamaanisha kwamba bursary kama itakuwa haitapeanwa, na bursary nitaongea hapo kidogo nikifika. Inamaanisha kwamba drainage haitatengenezwa, murram haitamwagwa mahali ingine isipokuwa wapi? Hiyo mahali. It's very expensive for you kuunda hata gavana ile 1.8 saa hii. Hakuna mahali Uasin Gishu amewahi tumia pesa ya World Bank na ako na 1.8 million hajawahi tumia hata kuna mahali amewahi tengeneza na hiyo pesa yake lami mahali yote within Uasin Gishu, sababu it is damn expensive. Lazima tutafute wahisani wenye wanaitwa World Bank ama national government ikuje tusaidie. That is why nilikwambia tunaandika proposal kwa World Bank ndio wakuje watupe lami. Lazima tuanze na hiyo proposal na pesa ya World Bank, sababu pesa yenye tuko nao ni kidogo, haitoshi. Yenye tunaweza fanya ni kuweka tu murram, na hiyo ndio kazi yenye mimi MCA naweza fanya. Hiyo tukiweka barabara ikuwe passable, tutafanya mpaka wakati yenye proposal yetu kwa World Bank itakubalika. Na nimerudia hapa nikisema kwamba hakuna pesa yenye unaweza sema hii ni ya World Bank ama ni ya county. Pesa yote ni yenyu. Either ikuwe kwa World Bank, ikuwe yote ni tax yenyu. Hiyo pesa ya World Bank italipwa tu na tax yenyu. So mimi kazi yangu ni kuleta miradi kwa World Bank, World Bank ikuje ifanye nini? Ikuje ifanye kazi. Miradi nikiongea hapa kuhusu kazi yenye tumefanya hapa. Juu nimeulizwa umefanya nini na hiyo pesa yenye iko. Nikiongea hapa tutafika mpaka jioni kama hatujamaliza. Tumebadilisha, nikisema tu kidogo, tumebadilisha pipes zenye zote zilikuwa zimeharibika. Water pipes within Huruma. Kila mahali water pipes tumebadilisha na pesa ya Ward Fund. Tumeweka sewerage saa hii nimesema tumeweka zaidi ya 4.5 kilometer and it is expensive kuweka sewer line in a given area. Hizi njia zote tunaweza sema tukianza na Big Five tulifanya hiyo njia, tukafanya the drainage yote full. Na saa ingine si mimi nasema ni pesa ngapi, inawekwa, ni sheria za procurement. Ukiona saa ingine tumekuja tumefanya mahali drainage, utastuka usikie kwamba hiyo drainage tumefanya na 3 million. 3 million si mimi nimesema kuna ofisi chini ya gavana yenye inafanya procurement. Hiyo si kazi yangu kufanya nini? Procurement. Bora mimi niseme hapa nataka uniweke drainage, wakinifanyia cost waniambie itachukua hii pesa fulani, nitakuja niweke pesa Nikishaweka pesa, hao wenyewe ndio watafanya procurement, wafanye kitu inaitwa bill of quantities, BQs, na wa award contract. Mtu mwenyewe mwenye anashinda contract ifunguliwe, apewe, akuje. Si mimi nasema ni pesa ngapi hiyo njia itakula. Kuna wale engineers wenye wanapima na wanasema ni nini itaweza kufanyika. Streetlight nimesema saa hii tuko 95% coverage. Do you know kwa ile bill of quantities, wenye wanaelewa bill of quantities ni nini? Ile cost kuweka street light moja, taa moja iwake kama ile moja tu hivi, inagharimu 100,000. Si mimi mwenyewe nasema, ni standard yenye imewekwa na wenye wako kwa katika ile ofisi. Hebu fanya hiyo 100,000 uone 10 million itaweka stima ngapi? Wenye wako na haraka, 10 million divided by 100,000. 100. Si ndio? Ngapi tumeweka saa hii ukitoka kutoka Kahoya Mix, King'ong'o na Kambi Mawe? Tumeshaweka zaidi ya taa zaidi ya 200. Hiyo stretch tu. So ni rahisi wewe ukisema uko na hii pesa, lakini ukikuja kwa hesabu inakuwa ngumu. Taa moja nimesema ni 100,000. So King'ong'o peke yake tayari imekula 20 million street lights na Kambi Mawe. Na si mimi nafanya nini? Procurement. Hiyo pesa tukiweka inaenda kwa KPLC direct. KPLC ndio wanakuja wanafanya hiyo kuweka na metering na kila kitu. So ni KPLC ndio wanafanya hiyo kazi. Na hiyo ndio cost ya iko. So.